Okay, karibu mtazamaji mpendwa kwa MikeAnn's Reaction. I hope you are doing well. Guys, guys, guys. Before I start my reaction, I always say that three things it will make our country to grow: peace, love, and unity. If you have those three things, they will make our country to grow. Watch the way our President William Ruto bado anatenga kule alipo pangia kufanyia Madaraka Day ambaye ni leo. Pia bado anatenga tu fedha za barabara. Je, swali ni kwamba atatenga hadi lini? Na siku zimebaki tu 435. Watch the video, then I will come for more reaction. But remember to subscribe, to like and to comment on my YouTube channel, Yours MikeAnn's Reaction.
Omba kwa heshima waweze kuruhusiwa kufika tafadhali. Wana Maroon Commandos, charoni ni wazi.
Haya basi, tukiendelea kukagua mitambo, basi naelezewa ya kwamba watoto ambao wako gate 1, gate 1 tafadhali waruhusiwe waingie, kwa sababu sherehe pia ni yao. Pia nikielezewa ya kwamba kuna umati ambao umejaa pale nje na tunawashughulikia ili tuweze kujua mahali mtakapoketi, lakini msiwe na hofu kwa sababu tukianza sherehe kama bado hatujaweza, kuna vile basi tunaweza tukajua vile tutawaruhusu kuingia, lakini kwa sasa tunaendelea na ukaguzi wa mitambo ili tujue ya kwamba tuko tayari kusherehekea siku ya leo, kila mmoja akipata sauti kwa ubora kabisa. Kwa hivyo fundi wa mitambo naelezewa ya kwamba bado hapa kwa jukwaa Presidential Dais bado iko na echo kidogo. Kwa hivyo tafadhali tuendelee kabla mate yapungue na sauti ishe na hatujaanza sherehe. Kwa hivyo tafadhali tuendelee vizuri vile naona nikielezewa ya kwamba watoto ambao wako gate 1 waruhusiwe waingie, kwa sababu sherehe ni ya sisi sote na watoto pia wako na sehemu yao ambao wametayarishiwa, na pia ikifika wakati wa burudani watakuwa wanatutumbuiza hapa siku ya Madaraka tukiisherehekea siku ya leo hapa Wajir. Nikiwakumbusha kauli mbiu ni elimu ubunifu na maisha bora ya usoni, kwa Kiingereza education skills and the future.
Asante sana mwenzangu Mike Gitonga, tukiendelea kuwakaribisha hapa kwenye uga wa Wajir, hapa kwenye uga huu Wajir Stadium, tukisherehekea sherehe za makala 63, kauli mbiu masomo, ujuzi na maisha bora ya kesho. Nirejee kwenye jukwaa la pili la burudani, niwakaribisha wana Maroon Commandos wimbo moja, alafu kisha watafuata wana State House Choir na wimbo tunasherehekea Madaraka. Maroon Commandos, twende kazi.
Si mnajua ile barabara ya kutoka Isiolo ile inakuja Modogashe, inateremka inaenda Samatar, inakuja mpaka hapa Wajir, alafu inatembea hapa Tarbaj, iende Kotulo, iende Kobo, iende Elwak, Gare, alafu ifike kule Mandera. Yes. Na pia ile barabara inatoka kule Lamu kuja Garissa iende Kulamawe na kuungana na hii barabara pale Isiolo. Ladies and gentlemen, this is more than.
The great people of Wajir County, distinguished leaders, ladies and gentlemen, today we make history. For the first time in 63 years of self-rule and national celebration, Madaraka Day is being hosted here in Wajir, in the heart of northern Kenya. This is not a mere ceremonial gesture. It is a national declaration. It is a moment of affirmation that Madaraka, our freedom, our dignity, our self-determination was never meant for some Kenyans and not for others. It was never meant for some regions and withheld from others. Madaraka belonged, still belongs, and will forever belong equally to every single Kenyan. Wawajir hamjambo? Wajir hoye! Wajir hoye! Ni leo si leo. Assalamu alaikum. Asanteni sana. This is Wajir County and this is Kenya. This is what we meant when we said we would leave no one behind. The great people of Wajir County, distinguished leaders, ladies and gentlemen, today we make history. For the first time in 63 years of self-rule and national celebration, Madaraka Day is being hosted here in Wajir, in the heart of northern Kenya. This is not a mere ceremonial gesture. It is a national declaration. It is a moment of affirmation that Madaraka, our freedom, our dignity, our self-determination was never meant for some Kenyans and not for others. It was never meant for some regions and withheld from others. Madaraka belonged, still belongs, and will forever belong equally to every single Kenyan. Fellow citizens, on Madaraka Day in 1963, our freedom fighters did something consequential. They secured the transfer of political authority from colonial hands into African hands and into Kenyan hands. But self-rule was never simply about changing. Sijawahi kutoa machozi kwa mkutano wa Madaraka, lakini leo imekuwa tofauti. And I feel you. I feel this moment. And I feel the people of Northern Kenya. And I want to assure you that from now going forward, we are going to walk together, shoulder to shoulder, as one people, one nation with a common destiny. Asanteni sana, Mungu awabariki, ninawapenda sana na Mungu abariki taifa letu la Kenya. Thank you very much.
Nitaomba sote sasa tusimame.
Asanteni kwa heshima, naomba tuketi tafadhali. Basi baada ya parade adjutant kuhakikisha kwamba gwaride liko tayari siku ya leo, ni zamu ya mkuu wa gwaride hili Luteni Kanali Onditi Vincent kuchukua usukani wa gwaride hili tayari kwa gwaride siku ya leo. Naye parade adjutant baada ya kumkabidhi wadhifa huo anachukua nafasi yake rasmi ndani ya gwaride hili kwa muda mfupi sana aliyoweza kupewa. Basi kwa ishara ya ngoma ndogo hiyo, wakuu wa divisheni mbalimbali wakiingia ndani ya gwaride, simama mbele ya vikundi vyao.
Basi tunatambua kuwasili kwake naibu wa rais Profesa Abraham Kithure Kindiki wakiambatana pamoja na mkewe Dr. Joyce Kithure. Wapi makofi ya naibu wa rais? Karibu sana, Your Excellency, the Deputy President of the great nation of Kenya, together with Her Excellency Dr. Joyce Kithure. Karibuni sana.
Asante sana mwenzangu Mheshimiwa Naibu wa Rais Profesa Abraham Kithure Kindiki, waheshimiwa mawaziri walioweza kufika kupata kuwa nasi siku ya leo, wabunge wa gatuzi la Wajir, gavana wa jimbo la Wajir, FCPA Gavana Abdullahi Jir, Jaji mkuu na rais wa mahakama ya upeo nchini, itifaki zote zikizingatiwa. Karibuni leo tarehe mosi Juni mwaka huu 2026, sherehe za Madaraka gatuzi nambari 8, gatuzi la Wajir. Wima uwanjani ni gwaride la heshima linaandaliwa na majeshi ya ulinzi ya Kenya. Mavazi ya samawati jeshi letu la wanaanga, mavazi mekundu jeshi letu la nchi kavu kikosi cha kwanza, mavazi meupe jeshi letu la wanamaji. Mkuu wa gwaride hili ni Luteni Kanali Onditi Vincent, naibu wake Meja Brahma Nyatangi Ondieki. Divisheni ya kwanza ya jeshi letu la wanaanga kituo cha Wajir, chini yake Meja Douglas Wanjohi Mwangi OGW. Divisheni ya pili ikiwa chini yake Captain Hassan Hamadi Mahaba. Divisheni ya tatu ya jeshi letu la nchi kavu, kikosi cha kwanza cha jeshi letu la nchi kavu, chini yake Meja Bonfencha Ochieng. Divisheni ya nne chini yake Meja Alinur Hussein Hassan, jeshi letu la wanamaji. Parade Adjutant Captain Brian Nyamohanga Chacha. Afisa aliyetwikwa jukumu la kubeba bendera iliyo fahari ya kituo cha anga cha jeshi letu Wajir, Luteni Eric Kanyoni Mwangi. Parade RSM Warrant Officer 1 John Ndegwa Mshiri. Maafisa wanaopeana ulinzi wa bendera hii, Sergeant Moses Atenya akishirikiana naye Sergeant Korir Kipkemoi. Kuondoa jukwaa la rais liko chini yake Sergeant Edward Kimodho. Flagstaff wetu, maafisa watakaokuwa wanawasiliana na ndege siku ya leo wakiongozwa naye Meja Kibia Njuguna, Captain Valentine Jomo, Captain Jafri Ali, Sergeant Priscilla Mchenje na Sergeant Felix Kipkoech, pamoja na Base Sergeant Major Laikipia Air Base Warrant Officer 1 Mohamed Ado, pamoja na Base Sergeant Major Wajir Air Base Warrant Officer 1 Kimeto. Mziki unazidi kuporomoshwa na bendi za majeshi ya ulinzi, chini yake mkurugenzi mkuu Kanali Cyrus Njagi. Hii leo uwanjani mkurugenzi wa mziki jeshi la wanaanga Captain Steven Kibui Njuguna. Parapanda za kumkaribisha Mheshimiwa Rais zikiwa chini yake Captain Kelvin Ochieng Omulo, wakishirikiana naye Captain Simon Mwanganda, mkurugenzi wa mziki jeshi la wanamaji, pamoja na Meja Kelvin Kivudhi Nyaga, mkurugenzi wa mziki jeshi la nchi kavu. Drum Major Senior Sergeant Mwai Gatama akishirikiana naye Sergeant Eric Manani, Sergeant Moses Bett, Sergeant Wilson Gituma wa jeshi letu la wanamaji. Senior Band Master Warrant Officer 1 Ken Makoha. Basi kusubiri kuwasili kwa mgeni wetu rasmi, Rais wa Jamhuri ya Kenya na Amiri Jeshi Mkuu wa majeshi yote ya ulinzi, tutapata burudani kutoka kwa bendi yetu ya Maroon. Lakini kabla ya Maroon, ningependa pia kutambua uwepo wao Inspector Jenerali wa Polisi pamoja na manaibu wake wawili, mkurugenzi wa Kenya Coast Guard Services Bwana Bruno Shioso pamoja na mkurugenzi wa masuala ya upelelezi ya jinai Bwana Mohamed Amin, wakiwa wameweza kuwa
Okay, karibu and welcome. Let us proceed with our reaction today. And before I start my reaction, I want to request you to subscribe on this channel, to like and comment on the channel. But the keywords is that three things they will make our country to grow: love, peace and unity. So guys, today's reaction is that William Samoei Ruto yuko pale Wajir na pale anafanyia rally yake ambayo ni ya Madaraka Day, but something ambayo imekuwa shocked kwangu ni kwamba yeye bado anatenga tu. Je, atatenga hadi lini? Na tumeona kwamba kuna barabara kadhaa ambazo amezitaja kule na anasema ya kwamba fedha zitatolewa ili barabara itengenezwe na maeneo ya hiyo area pia yaangaliwe na yatengenezwe. My question is, since ateuliwe kuwa rais wa Kenya, saizi zimebaki siku 435. 435 ndio the days to remaining so that we can go in a big election comes 2027, and yet bado anatenga. Tuna vitu ambavyo anavitenga ni vitu ambavyo yapaswa vifanyike as quick as possible so that aweze kupata kura, na unaona kwamba each and every time mambo yanapotendeka, hayo mambo yake ya kutenga ndio yanasababisha watu waone kwamba this guy or our president is a liar, because anapotenga hivyo na atekelezi, wale ambao uliwatengea, they will come to see you as you are playing the game, whereby I always say that the cards that William Ruto playing, obvious king yake ni lazima ifike mwisho. That is true, let us agree on that. Why? Because comes in brain, William Ruto knows how to play with brains, and William Ruto knows how to play his game and his card so that he can win the game. But the problem is that as now ajui ni nini hasa ataweza kukiongea ili aweze kushawishi watu, na uliona kwamba akiwa kule Wajir anaongea, but huku mambo yanazidi kuchacha kwa sababu kuna vitu ambavyo vinapangwa na inasemekana kwamba ni lazima vitatimia. Vitu kama vipi? Tomorrow Tuesday, the 2nd June, wanapanga kwamba maandamano yatafanyika, na hayo maandamano ni ya kureject watu wanaoletwa kule ili wenye. And the problem is that vitu ambavyo vinafanyika na zile mipango ambazo anazipanga ni vitu viwili tofauti. And I always said in my reaction that our president angelikuwa anatekeleza tu yale ambayo anazidi kupanga na anazidi kutenga, by the way, Kenya ingelikuwa imepata the best president ever. Hata Burkina Faso President Ibrahim Traore angeweza kumfikia because alikuwa na mtazamo mzuri na alikuwa na vitu ambavyo ni vikubwa na ni vya kupeleka nchi mbele. But the problem is that plans zenye anapanga na kutekeleza ni vitu mbili tofauti, na that's why utaona kwamba idadi kubwa ya watu wamekuja against na mipango zake. Why? Because hatekelezi yale ambayo anapanga. So as now akiwa pale Wajir bado anapanga kwamba barabara atatengeneza, vitu atavifanya, and yet siku zimekwisha. 435 days si ati ni siku mingi sana, zimekwisha, and yet amekuwa na 5 years, by the way, like 5 years amefanya nini? Unaona, like sasa imefika time whereby people are seeing like, ni kana kwamba ni game ambayo anaicheza. But I want to finish my reaction by saying that the game of our president here, ako smart, whereby they supposed to come with a good strategic so that dreams zao zinaweza come through, because as you know, opposition team wanakuja against yeye na mipango zake zote, whereby chenye anasema chote kinakuwa mshale wa kumpiga, yani hakuna kitu ambacho wanakubaliana nacho. So guys, I want to finish my reaction with my slogan that three things they will make our country to grow: peace, love and unity. When we have that, nothing will destroy our country. Thank you for watching me. Yours, Mikeann's Reaction.